Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe ili wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri ndani na nje ya Tanzania. Habari tulionayo siku ya leo ni ya habari ya tanzia, ni kwamba mke wa BABU TALE anayefahamika kwa jina la Shamsa au Shami Taletale amefariki dunia kwa siku ya leo. Tumeona hii imekuwa ni taarifa ya ghafla sana ambayo imewasikitisha watu wengi. Mastaa mbalimbali kwa pamoja wameungana na kumpa pole manager DIAMOND Platnumz, nikimaanisha BABU TALE, kwa kuondokewa na mke wake. Ni kwamba Shami Taletale alikuwa ni mwanamke ambaye ni wa kipekee sana kwa BABU TALE. Nadhani hili ni pigo kubwa kwa familia nzima ya WCB Wasafi, lakini pia na familia ya BABU TALE. Mwanamke huyu ameacha watoto wanne wakiwemo wa kike wawili, lakini pia na wa kiume wawili, na tukiangalia watoto wake bado wana umri mdogo, walihitaji malezi ya baba na mama, lakini Mungu kaamua kutwaa kilicho chake na mara baada ya kumwacha BABU TALE akiwa peke yake. Hizi zimekuwa ni taarifa za majonzi na simanzi ndani ya WCB Wasafi. Tumeona DIAMOND Platnumz amekuwa mtu wa kwanza yeye na crew nzima ya WCB Wasafi kufika kwenye msiba wa kwenda kumtakia pole rafiki yao, lakini pia na bosi wake ambaye ni BABU TALE ambaye ni meneja wake. Mambo yamekuwa sio mazuri kwa siku ya leo mara baada ya WCB Wasafi kupata pigo hili. Ni kwamba Shami Taletale alikuwa ni mwanamke wa kipekee ambaye hadi kwa sasa amedumu akiwa na BABU TALE zaidi ya miaka 15. Hapa tunamaanisha ile miaka ya ndoa, lakini pia na ile miaka ya uchumba. Inasemekana hawa watu wametoka mbali. BABU TALE kuna caption fulani hivi aliwahi kuandika kwenye mitandao ya kijamii akimuishi birthday Shami Taletale. Ilikuwa ni caption ambayo watu kwa siku ya leo wameamua kuikumbukiza mara baada ya kutokea taarifa hizi za ghafla, taarifa hizi za msiba. Hakika BABU TALE amepata pengo kubwa kubwa sana kwenye maisha yake, na muda huu ulikuwa ni muda ambao akitegemea watoto wake awalee yeye na mke wake hadi pale ambapo nao wataweza kukua. Ambacho kimepangwa na Mungu huwezi kukipangua, tayari Mwenyezi Mungu ameshatwaa kile ambacho ni cha kwake. Tuungane kwa pamoja kumtakia pole BABU TALE mara baada ya kuondokewa na mke wake ambaye ni Shami Taletale, lakini pia na watoto nao bado ni wadogo kwa sasa, walihitaji malezi ya baba na mama, lakini Mwenyezi Mungu nadhani akiziba mlango mmoja anajua ni wapi ambapo atakufungulia na wapi utatokea. Sote njia yetu ni moja, kifo ni sehemu ambayo haikwepeki. Yaani kwenye jambo ambalo halikwepeki ni kifo. Ukishazaliwa ukabahatika kuoa au kuolewa, kinachofuatia ni kifo. Hizo ndo sherehe tatu ambazo lazima mwanadamu ukutane nazo. Wapo ambao wanakutana na sherehe mbili, yaani kuzaliwa lakini pia na kufa, lakini kuna ambao wanabahatika kuziona sherehe tatu, yaani kuzaliwa, kuolewa au kuoa, lakini pia na kufa. Mambo ndo kama hayo. Hii ndio habari mbaya ambayo tumeipokea kwa siku ya leo, na hii ndio Bongo One Media tumekufikishia. Tumeona mastaa mbalimbali wa hapa Tanzania wote kwa pamoja wameungana na BABU TALE katika kipindi hiki kigumu. Nawe unaweza ukashare maoni yako kwenye panda comment, I mean comment section, ukiandika neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, au ukiandika rest in paradise Shami Taletale. Na hii ndio Bongo One Media. Usiache kusubscribe ili uendelee kupata habari zote ambazo zitakuwa zikiendelea kwenye msiba huo ambao umetokea kwa siku ya leo. Asante, see you next, bye bye.